Natembeya angepata kiti ya gavana Trans Nzoia.
Ukweli.
Kama si Atwoli, Mheshimiwa Osotsi angekuwa senator Vihiga.
Mwambie. Ukweli.
Kama si Atwoli, Governor Gladys Wanga angekuwa governor.
Ukweli.
Nini unatuambia hapa, my friend? Nini unatuambia hapa ati Atwoli ni nani? Sasa nimekusabia kazi ya Atwoli, Francis, kama hujui.
Mwambie.
Wewe ni nani wewe?
Kama hujui. Kwa sababu tulia bro, kama unataka soko enda kwako bwana.
Wewe sema wewe. Sema wewe. Wewe ni Uganda wewe. Sema wewe.
So lazima bro, hii si soko.
Enda kwako.
Bro, hii si soko, hii si soko bro. Ukitaka soko enda kwa nyumba yako. Tulieni.
Rais achana na maguni.
Ita security mtoe hapo anatusumbua.
Ndugu zangu,
Kaue ng'ombe.
ndugu zangu, lazima tuzungumuze kitu ambayo anafaidi watu. Wewe kama umelipwa na wale cartel wa Mlima Kenya, enda kule Mlima Kenya.
Bwana.
Kiongozi wetu kama ni mwizi ni mtoto yetu. Kama ni muuaji ni mtoto yetu. Hawa watu wa Mlima Kenya si wanafunga watu wao. Wakiiba si wana protect. Then mule anakuja hapa anasema tambua Atwoli. Huyu Atwoli unamtambua, my friend. Wewe unatambua nani?
Uganda.
Wewe unatambua nani?
Hiyo mshahara unalipwa si ni
Atwoli lazima tu protect Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli ameona mengi. Atwoli amefanya viongozi hata Babu Owino 2017 kama si Atwoli angetupwa nje na Murili angechukua. Wacha sasa nikwambie. Kama hujui, wacha sasa nikujibu.
Tell them all, tell them all.
Ujue sasa leo. My friend, huyu Atwoli ameshikilia viongozi wengi hapa Kenya, wewe hujui. Unasema uliza Atwoli nani? Atwoli ni kiongozi ambaye ako na hekima, amefanya wengi wamekuwa kiongozi hapa.
Yes.
Alipokataa Malala hawezi kuwa senator, hawezi kuwa governor, sema amekataa. Kwa nini hajachaguliwa?
Hawezi.
Umeuliza Atwoli nani? Sasa.